فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, kuna manufaa yoyote katika kufunga Shaaban japokuwa siku kiasi? Aljawab, naam, hunaka manafi' fi siyami Shaaban walau biayamin qalila. Walidhakara al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali قول بعض أهل العلم قيل في صوم شعبان أن صيامه كالتمرين على صيام رمضان لئلا يدخل في صوم رمضان على مشقة وكلفة، بل يكون قد تمرن على الصيام واعتاده ووجد بصيام شعبان قبله حلاوة الصيام ولذته، فيدخل في صيام رمضان بقوة ونشاط. Maneno haya nimenukuu kutoka kwa Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, amenukuu kutoka kwa wengine vile vile kwamba imesemwa katika kufunga somo ya Shaaban, basi kufunga somo hiyo ni mazoezi au ni zoezi maalumu la kujizoesha mwili kuweza kufunga ili kujiandaa na mwezi wa Ramadhan, ili asije kaingia mwenye kufunga katika kufunga Ramadhan hali ya kuwa na hisi mashaka na tabu na uzito wa ile ibada yenyewe, bali anaingia hali ya kuwa tayari ashafanya mazoezi ya kutosha katika kufunga mwezi wa siyam Shaaban, hali ya kuwa anajizoesha kidogo kidogo, akishapata mazoea anapata pia ndani yake ladha ile ya kufunga na kupata utamu wa ibada ya somu. Kwa hivyo anaingia Ramadhan kufunga hali ya kuwa ana nguvu na ana uchangamfu wa kutosheleza. Kwa hivyo hii ni kitu kizuri sana, sawa sana mazoezi mengine katika mwili wanavyofanya watu mathalan, ili kuweza kufanya mazoezi makubwa zaidi. Hakuna kitu ambacho kinaingiwa moja kwa moja bila kupatikana kwanza utangulizi wake ili kuzoeshwa, kwa sababu nafsi ya mwanadamu na mwili wake amezoea kula, pengine ndani ya mwaka mzima hakupata kufunga Jumatatu na Alhamisi, hakupata kufunga sunna yoyote, basi kwa uchache apate mazoezi ndani ya mwezi wa Shaaban. Akiweza afunge siku moja, apumzike ya pili, afunge ya tatu, apumzike ya nne mathalan. Akishindwa basi afanye kadri yawezavyo. Muhimu ni kwamba afanye tahia liyataahaba ala muwajahati ay muqabalati siyami Ramadhan liannahu wajibun bizamani, ili aweze kupata mazoezi ya maandalizi ya kufunga Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni somo ambayo inakuja fardhi ya lazima tena kwa wakati wake maalumu. Wallahu ta'ala a'lam.